Wakazi wa eneo la Maktau katika eneo bunge la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, wanaishi kwa hofu ya kufurushwa kutoka shamba linalodaiwa kumilikiwa na kampuni moja ya kibinafsi. Hayo yamejiri licha ya kamati ya ardhi ya bunge la Senate kuzuru maeneo tofauti katika kaunti hiyo kutafuta suluhu kuhusu maswala yanayohusu ardhi. Wakazi wa eneo hilo wakidai kuhangaishwa na wamiliki hao huku wakiwa na hofu ya kufurushwa wakati wowote. Aidha, wanasema mzozo wa ardhi katika eneo hilo umewarudisha nyuma kimaendeleo. Kwa sasa zaidi ya wakazi 5,000 wana matumaini kuwa suala hilo litatatuliwa ili amani idumu katika eneo hilo na waweze kuendelea na maisha yao ya kawaida.
Kule Central Province tuheshimu yeye.
Na nikasoma hapa nikamaliza.
Toka wazee ambao ni wazazi wetu walikufa, mimi nikiwa ni miaka 77, ni 87 hivi, naambia niondoke hapa, niende wapi? Watoto wangu wamekuwa wakubwa na watoto wao. Sasa mimi niende wapi na wenzangu wote ambao wako hapa? Yaani mimi si Mkenya? Wale wanaoniambia niondoke hapa ndio Wakenya kuliko mimi ama kuliko sisi.
Tumeathirika sana kwa sababu hatuwezi kufanya miradi yetu ya maendeleo. Pale tunapoishi imebidi tujenge nyumba ambazo si za kudumu. Watoto wetu wanaenda shule lakini hawana ile moyo wa kusoma vizuri kwa sababu kila wakati wanasikia sisi tutafurishwa wakati wowote. Kwa hiyo hili swala la kwamba sisi tuko hapa kama maskwata limetuathiri sana.
Sisi kama watu wa Maktau hatujafurahia hili jambo, na tumekuwa tuking'ang'ana kupitia kwa serikali ya County Council wakati ule, lakini cha ajabu ni kwamba tumekuwa tukiambiwa hakuna siku mtatolewa. Kila tukiuliza serikali kuu wanatuambia hatutatolewa. Tukiuliza serikali ya county ama wakati ule ilikuwa county council wanatuambia hatutatolewa. Na sasa imefikia mahali hata tumeanza kupewa eviction notice na ndugu zetu. So sisi kama wazaliwa wa Maktau tunasema ya kwamba tunahitaji kupimiwa mashamba yetu kama wengine walioko katika sublocations zingine Maktau location.